Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkuu wa makao ya wazee Sebleni Zanzibar, Alhaddad Haji Chumu, ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuongezea usafiri katika makao hayo, kwani wamekuwa wakipata changamoto ya kuwapeleka wazee hospitali wakati wa kufuata huduma za afya. Ameyasema hayo wakati wa zoezi la kuwapatia huduma za afya wazee wa Sebleni katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wauguzi wa duniani. Amesema wamekuwa wakigharamika katika kutafuta usafiri mwingine wakati wazee wanapougua zaidi ya wanne na kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja kupatiwa matibabu.
Kituo kina usafiri mmoja wa gari, ni gari ambayo haina uwezo wa kuchukua wazee zaidi ya watano, kwa sababu wazee wanapata huduma za kiafya kwa hatua ya kwanza katika kituo jirani kilichopo ndani ya haya makao, na wanapopewa rufaa wanabidi wapelekwe hospitali ya Mnazi Mmoja. Sasa gari ambayo tunayo kwa sasa, ukiachia dereva na mfanyakazi ambaye atawapa huduma au atawasaidia wanapofika Mnazi Mmoja, nyuma ina maana imebakia abiria watatu. Kwa hiyo tukiwa na wazee wanne tu, kwa hiyo inakuwa bado ni kikwazo tena kwa kuwapeleka hospitali. Kwa ujumla tunaiomba serikali kupatiwa usafiri ambao wenye uwezo wa kuchukua abiria hata kama ni 7, kama ni super custom vile, kwa sababu wazee watapokuwa wengi wanahitaji kupelekwa hospitali, isiwe tatizo kutafuta gari nyingine kwa kuondoa gharama za mafuta, kwamba gari mbili ziweze kuwapeleka hospitali kwa wakati mmoja.
Pia amewashukuru wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuwapatia matibabu wazee ambayo yatawasaidia kutambua afya zao.
Tunapenda kutoa shukrani kwa ujio tuliopokea leo wa madaktari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa lengo la kuja kupima afya za wazee wetu hapa, ambapo tunao wazee jumla yao ni 23, kwa kuwafanyia matibabu na vipimo pamoja na huduma ya dawa kwa wazee kutokana na maradhi au kile ambacho kimeonekana tofauti na afya yao ya kawaida. Kwa niaba ya uongozi wa idara ya ustawi wa jamii, napenda kutoa shukrani kwa ujio huu wa madaktari kutoka Mnazi Mmoja, na vile vile tunapenda kukaribisha kwa wengine wote kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya au huduma za kijamii na misaada tofauti ambayo itakuwa inalenga kwa wazee wetu pamoja na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine katika makao yao hapa Sebleni.
Kwa upande wake, msaidizi mkurugenzi wa huduma za uuguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Raifa Simei Ali, amesema katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku hiyo wameamua kufanya shughuli za kutoa huduma za afya ikiwemo kufanya uchunguzi na kuwapatia matibabu wazee, kwani kundi hilo limekuwa likishambuliwa zaidi na maradhi mbalimbali na kushindwa kufuata huduma za afya wenyewe, hivyo huduma hizo zitawasaidia kuboresha na kulinda afya za wazee hao.
Ya leo tarehe 11 tuko katika nyumba ya kulelea wazee Sebleni. Tumekuja kwa ajili ya kuwapima afya wazee wetu, kwa sababu tunaunga mkono pia kauli mbiu ya mwaka huu, wauguzi sauti inayoongoza, heshimu haki na kulinda afya kwa wote. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya kulinda afya kwa wote, kwa na sisi tumeamua tuje hapa kwa wazee wetu hawa tuwapime afya. Leo tunawapima vipimo tofauti, tunawapima urefu, uzito, sukari, presha na macho, uoni, presha za macho, kila kitu leo wanafanyiwa. Vile vile tunawapatia huduma pia ya kuwapatia dawa za miswaki hizi kwa sababu ya kuweza kusugua meno, kudumisha afya ya kinywa na meno. Na vile vile miswaki hii tutawapa wazee wetu kila mtu wake kwa ajili aweze kusafisha vinywa vyao ili wapate afya. Afya ndio kila kitu. Ukiwekeza kwenye afya ndio umewekeza kila kitu. Uchumi pia utakuwa kwa kuwa na wananchi wenye afya. Kutokana na umuhimu wao wa kipekee.
Kama tunavyojua, kwanza hawa ni wazee wetu, ni watu wazima, wao hawawezi, kama mnavyoona wote wanaongozwa, wanakamatwa mikono kuletwa hapa kupata hizi huduma. Kwa hiyo wao hawawezi kutoka wakazifuata hizi huduma hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Lakini pia kinga za mwili, kadri unavyokuwa na ile kinga ya mwili pia inakuwa inapungua. Kwa hiyo tukaona baada ya kuwapima vijana wa maskani ambao wana uwezo wa kwenda wenyewe hospitali na wana uwezo, kinga zao bado ziko vizuri, tuwafuate hawa wazee wetu hapa ambao kinga za mwili zao inawezekana ziko dhaifu na pia hawana uwezo wa kufika Mnazi Mmoja kupata huduma hizi.
Nao wazee waliopatiwa matibabu wamewashukuru wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuwapatia matibabu hayo.
Mpango mzuri wa kuja kututembelea sisi wazee kuhusu mambo ya macho. Mimi nimefanya operation ya macho vizuri pale pale Mnazi Mmoja, lakini tatizo langu sasa macho yangu yanatoka machozi, yanatoka machozi. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru nimefanya operation vizuri, wamenihudumikia. Nashukuru kwa sababu kutoka Pemba nilikuwa sioni kabisa, lakini nashukuru jamaa wa pale wamenihudumikia vizuri, nimefanya operation vizuri, na naomba hizi huduma ziendelee. Nawe na roho ya imani, maana sisi wazee wengine hatuna akili. Si umeelewa eh? Wengine wana maneno mabovu, wana maneno ya ovyo, utamkuta mtu anaongea hana hafanani, lakini na nyie mna ustahimilivu kwa sababu binadamu ana kitu cha kustahimili.
Nimepimwa macho, bismillahi, nimepimwa macho, sukari, nikapimwa presha, lakini ninachukuliwa utafikiri yule Saidi wa zamani. Kwa hivyo tumefurahi na asante sana Baba Mwinyi, Mama Samia kutuletea watu hawa, watoto wetu wauguzi, wanatulea, wanatuenzi, wanatufurahikia na sisi hivyo. Asante sana, tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awape imani pamoja na wazee wao waliowalea na waliowazaa.
Napokea uzuri kwa hizi huduma za leo. Nawapa pongezi na heko na waendelee kutufanyia wema kama huu.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani huadhimishwa kila ifikapo Mei 12 kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu, wauguzi sauti inaongoza, wekeza kwenye uguzi na heshimu haki, kulinda afya kwa wote. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.